Habari, leo katika video hii nitaongelea kuhusu adhabu. Nimepata barua pepe kama mbili ambazo wazazi wameniomba niseme mtazamo wangu kuhusu adhabu kwa watoto. Kwa mimi naamini kabisa kuna adhabu ambazo ziko sahihi kwa mtoto na kuna adhabu ambazo si sahihi kwa mtoto. Adhabu ambazo si sahihi ni zile ambazo unampiga mtoto kwa sababu ya hasira, unampiga mtoto kwa sababu ya unataka kumkomoa, na unampiga mtoto kwa sababu unataka kulipiza kisasi. Sasa kama ukitoa adhabu kulingana na haya mambo matatu, inamaanisha kwamba unavunja haki za mtoto. Na mara nyingi matokeo yake ni kifo, ni kumvunja viungo vya mwili na kufanya kwamba hata mtoto hawezi kukuchukia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayependa kuadhibiwa kwa hasira, kwa kukomolewa au kwa kulipiza kisasi. Na mara nyingi kwamba sisi wazazi tuna majukumu mengi kazini, labda mambo hayajaenda vizuri, umerudi nyumbani vitu havijakaa vizuri. Sasa mtoto anafanya kitu kidogo tu, basi ndio hapo unatolea hasira zako zote. Unampiga yule mtoto, unampiga mpaka unakaribia kumvunja viungo vyake vya mwili. Sisemi kwamba watoto wasichapwe. Hata mtoto wangu akifanya kosa, mara nyingi namwambia umefanya hiki na hiki na hiki, na kwa sababu hiyo naenda kukuchapa. Na simchape mpaka fimbo zikavunjika, sio masufuria hapa jikoni yote yakaanguka. Na mchapa fimbo moja, fimbo mbili, naambia bwana umechapwa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Kwa anajua kabisa kwa nini amepewa adhabu. Sasa adhabu sahihi ni zile ambazo zinalingana na kosa ambalo mtoto amefanya. Sasa utakuta labda mtoto amefanyaje, ameiba nyumbani, amekuta hela mezani, amechukua. Kwa mimi nitasema mtoto ameiba, lakini kwa mtoto anaona kama nimechukua. Sasa ile mara ya kwanza baada ya kumuelimisha mtoto, kumwambia unajua si vizuri kuchukua vitu ambavyo si vyako. Hii pesa si ya kwako, hii pesa labda ni ya mama, ni ya baba, na sijui ni kwa nini umechukua. Sasa utakuta mzazi mwingine anatoka anamchoma mpaka mtoto na mikono, kisa ameiba. Sasa hapa tena kwamba hii tena si adhabu ambayo inalingana na kosa, hii ni kumkomoa mtoto. Unaona, mwekea mtoto kilema. Na kuna adhabu mbadala ambazo mara nyingi mimi nazitumia ni kwamba pia namwambia mtoto nenda chumbani kakae, fikiria kosa lako. Ukimaliza, ukishajua kwamba kwa nini umefanya kosa na hilo kosa ukitaka kulirekebisha, unaweza kulirekebishaje? Njoo uniambie. Kwa hivyo kuna njia nyingi tofauti ambazo unaweza ukatumia. Mimi natumia hizi njia tofauti tofauti kwa sababu nina ile kwamba najua, naamini kabisa kwamba huyu mtoto wangu kesho kesho kutwa atakuja kuwa baba, atakuja kuwa mama, atakuja kuwa mwanajamii. Je, akifanyiwa kosa katika kipindi hicho, naye pia atapiga, ataua, atachoma, atafanyaje kosa likifanyika? Kwa hivyo simuoni tu yeye kama mtoto, ila namuona kwamba huko baadaye na yeye pia akifanyiwa kosa atatoa maamuzi gani. Kwa hiyo utakuta saa nyingine mtoto kafanya tu kosa kidogo, kaangusha tu kikombe, basi ile ndio kwa ndio kwisha kazi, mtoto ni kifo kwake. Umeona? Kwa hivyo tuwe waangalifu sana wazazi wakati tunatoa adhabu, tujue kwamba ni adhabu gani ambazo tunatoa, na tuone kwamba watoto kwamba ni baadaye wanakuja kuwa pia na familia zao, wanakuja kuwa watu wazima. Na je, unawatengenezaje? Unawaandaa vipi katika maisha yao? Wewe ndiyo mzazi, ni wewe, ni jukumu lako kukaa na mtoto na kumwelimisha vitu. Mtoto haelewi, hii ni mara yake ya kwanza kufanya hivi vitu, kwa hivyo lazima ukae naye umuelimishe. Na nyumbani ni mahali pa kwanza kwa mtoto kujifunza tabia njema, kujifunza mambo mema. Kwa hiyo ni jukumu lako mzazi kutafuta namna ya kumwadhibu mtoto ambayo haitamwathiri kisaikolojia, haitomwathiri kimwili, haitomwathiri kinamna yote ambayo ni mbaya, ni vibaya. Mtoto aadhibiwe, naamini kwamba adhabu aliyopewa inalingana na kosa ambalo amelifanya. Kwa hivyo huo ndio mtazamo wangu kuhusu adhabu kwa watoto. Natumai itamsaidia wale ambao wameniuliza maswali wajibu, na kama una swali lolote, kama una comment yoyote, wewe niandikie. Usisahau kuangalia video nyingine za kuelimisha watoto, na kwa sasa niseme kwaherini.